Kama umekuja na notebook yako, tuingie mbele za Bwana kujifunza tena hii semina ya maombi ambayo Mungu ametupa ndani ya mwezi huu. Tuko kwenye wiki la ngapi? Tuko kwenye wiki la 4. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa mema kwetu katika wiki tatu zilizopita. Wiki la kwanza tulijifunza juu ya umuhimu wa kuponya majeraha ya ndani. Wiki la pili tukafunza kuombea mawazo kama lango la kiroho kwenye maisha ya mtu, na tukaenda kwenye hilo somo na maombi kwa wiki mbili mfululizo. Na jana tumeanza safari ya maombi ya kujikung'uta na kujifungulia vifungo. Kujikung'uta na kujifungulia vifungo ni moja ya eneo la muhimu sana. Kuna watu hawasogei aidha kwa sababu kuna uovu na wapinga au kuna vifungo vimewadhibiti. Kuna watu hawasogei kwa sababu aidha kuna uovu na wapinga au wako chini ya kifungo fulani kinachowadhibiti. Na ili uweze kuwa huru kabisa, lazima uovu uondolewe na vifungo viondolewe. Kuna vifungo ambavyo mlango wake ni uovu uliotendeka, na kwamba kifungo ambacho kimeambatana na uovu hakiwezi kumwachia mtu mpaka uovu uwe umeondoka kwanza. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Isaya. Isaya ile sura ya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya sura ya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Ili mtu wa Mungu awe huru, yako maeneo ya muhimu ya kushughulikia. Na ndio maana kwenye ukombozi kuna vitu vitatu kibibilia ambavyo ni vya muhimu kutumika kwa ajili ya mwanadamu kufikia ukombozi wake katika ukamilifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 55, 52, sorry, mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke, uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Jikung'ute mavumbi, jifungulie vifungo vya shingo yako. Haleluya. Jana tuliangalia hicho kipengele cha jikung'ute mavumbi uondoke. Jana tulianza hapo kama kuweka msingi wa kile ambacho tutaendelea nacho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu wengi sana hukimbilia kufunguliwa kwa sababu vifungo vinawauma, lakini ni wachache sana hushughulikia kilichosababisha vifungo vikawepo. Biblia inasema jikung'ute mavumbi uondoke, alafu ujifungulie vifungo vya shingo yako.
Kwa lugha nyingine, kushughulikia hali iliyopo huleta urahisi wa vifungo kuondoka. Kama vifungo vimeletwa na uovu, dhambi, nilikwambia vumbi ni hali ya unajisi, ni hali ya uchafu, ni hali ya uovu. Vumbi huashiria dhambi, na kwamba uovu unapokuwepo kuna hatua huzuiliwa. Kuna hatua ambazo watu hawawezi kuzifikia kwa sababu kuna pingamizi la uovu uliotendeka, na kabla ya ule uovu kuondoka, ile hatua haiwezi kuwepo. Kwa hiyo kujikung'uta mavumbi huachilia hatua fulani. Jikung'ute alafu uondoke. Maana yake muda hajajikung'uta hawezi kuondoka pale alipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna wakati mwingine Mungu anapomjilia mtu ili amchukue kwenye hatua fulani, atamuingiza sana kwenye maandalizi ya toba. Toba na hatua mpya mara nyingi huwa vinashikamana pamoja. Kuna mtu ninaongea naye, sema toba na hatua mpya mara nyingi huwa vinashikamana. Kuna wakati Mungu anataka kuachilia hatua, lakini kuna kitu kinachozuilia hatua. Mara nyingi sana Mungu atakusukuma kuingia kwenye maombi ya kina ya toba. Na tuliangalia juu ya maombi hayo na kutengeneza njia zetu mbele za Bwana, na kwamba njia zetu zikiharibika ufunika utukufu wa Mungu usifunuliwe. Tuliangalia kile kitabu cha Isaya. Ngoja nirudi kidogo nyuma kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, alafu tupige hatua tuende mahali kwa siku ya leo. Kitabu kile cha Isaya. Isaya ile sura ya 40 mstari wa kwanza na wa 5. Toba ya matengenezo ni ya muhimu sana wakati Mungu anapotaka kuachilia hatua ya jambo jipya. Toba ya matengenezo ni ya muhimu sana wakati Mungu anapotaka kuachilia hatua ya jambo jipya. Amen. Anasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambie kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, na kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu ya dhambi zake. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruza patazawazishwa. Mstari wa 5, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu wetu asifiwe. Kuna jambo Mungu anaondoa ili aruhusu jambo lingine lije. Anaondoa mazingira ya mapito waliopitia yaliyoambatana na vita vya muda mrefu. Anasema, waambie hao watu wangu vita vyao vimekwisha, uovu wao umeondolewa. Maana yake ni kama msimu, ni kama hatua fulani inayoruhusu hatua nyingine. Ni kama Mungu anataka kubadilisha ile situation iliyopo kuleta nyingine tofauti na ile iliyokuwepo. Lakini angalia kitu Mungu anaongea, lazima matengenezo yafanyike. Kusingekuwa na hatua mpya bila matengenezo. Kuna mtu ninaongea naye. Toba ni kama uachilia matengenezo mahali palipoharibika. Toba sio tu kwamba inaondoa uovu, inafanya matengenezo. Sio tu kwamba toba ilikuwa inaondoa uovu, ulikuwa unatengeneza na njia zao.
Okay, nilikwambia jana kwamba ukiona unapita rough road ambayo ina mabonde na milima, maana yake ni kama kuna kitu kimeharibu njia zako na matengenezo hayajafanyika. Kitu Mungu anachoitisha ni toba. Ukishaona tu unapita katika njia ambazo hazijakaa sawa, we ingia kwenye toba. Unaweza usione uovu, lakini kuona uharibifu ni kwamba uovu uliharibu na bado uharibifu haujaondoka. Watu wengi wanatubu juu ya makosa, wachache wanashughulikia matengenezo. Kuna mtu ninaongea naye. Unaweza ukatubu dhambi ikaondoka, lakini nakwambia usiposhughulikia njia bado ukapita pagumu. Msalimie jirani yako, mwambie pamoja na kwamba toba imefanyika, uovu ukaondoka, lazima iweko toba ya matengenezo kwa ajili ya njia. Uovu huleta uharibifu. Unapotubu na uovu ukasamehewa, lazima urudi sasa kuomba toba ya matengenezo. Mungu asifiwe. Haleluya. Sema toba ya matengenezo. Uovu ukifanyika kuna uharibifu tokea. Okay, Mungu akisamehe ni kama anarudisha mahusiano. Msamaha wa Mungu unarudisha nini? Mahusiano. Mahusiano yanaweza yakarudi na uharibifu haujaondoka. Na mkatembea na Mungu kama marafiki, lakini kuna mambo hayaendi. Kwa hiyo unapotubu kwa ajili ya kurudisha mahusiano, lazima sasa uingie kwenye toba awamu ya pili ya kufanya matengenezo ya kule kulikoharibika. Kuna mtu ninaongea naye. Ngoja nikwambie, Daudi alipokosea aliomba toba na akamwambia nabii, nimemfanyia Mungu dhambi. Unajua Mungu alimwambiaje? Mungu alimsamehe. Sahau kufanya toba ya matengenezo. Pamoja na msamaha aliokuwa ameupokea kwa Mungu, lakini kwa sababu hakufanya toba ya matengenezo ilimgharimu sana kwenye maisha yake. Maisha yake baada ya kosa yalikuwa magumu sana, na hata utaona akizungumza na Mungu kwa hali fulani kama ya mtu aliyekata tamaa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitu kilichotokea baada ya kosa la yeye kukosa na mke wa Uria, unajua Mungu alisamehe lile kosa, lakini mtoto alikufa. Hicho ni kitu cha kwanza kilitokea. Na unajua alikaa kwenye maombi akimsihi Mungu juu ya ule mtoto asife. Yeye anazuia matunda badala ya kushughulikia njia. Najua kwa sababu njia zilikuwa zimeharibika, mtoto alikufa. Unajua baada ya hapo watoto wake wakaanza kuingia kwenye njia ngumu sana. Mmoja akambaka dada yake. Haikutosha, mtoto mmoja akampindua madarakani. Na alipompindua madarakani akaenda akazini na wake za baba yake. Unajua huku msamaha umeshapita, lakini angalia uharibifu wa njia, kitu unazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea, yule mtoto ambaye alimpindua akauawa. Mzee bado hajafa, anapinduliwa mara ya pili na mtoto mwingine anaitwa Adonia. Maana mara ya kwanza alipinduliwa na Absalom, mara ya pili akapinduliwa na Adonia. Angalia machungu anayopita nayo. Msamaha umepita, lakini aliomba toba ya msamaha, aliacha kuomba toba ya matengenezo ya njia. Mpendo, unaweza ukawa na mahusiano mazuri sana na Mungu, lakini kama njia hazijatengenezwa, kuna utukufu wa Mungu utauona. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Wacha tuongee kila ambacho nataka tuongee kidogo leo. Maana nikirudi sana nyuma tutakuwa kama vile tunaanza tena kule tulikotokea jana. Mungu asifiwe. Naomba niongee na wewe juu ya umuhimu wa kushughulikia Dhambi iliyowekwa akiba. Dhambi ikiwekwa akiba inaleta hasira iliyowekwa akiba. Kuna dhambi zimewekwa akiba, maana yake zimefunikwa, sio kwamba hazipo, zimefunikwa, zimefunikwa. Mungu wetu asifiwe. Kitabu kile cha Hosea, Hosea, kuna dhambi au uovu uliowekwa akiba, na mahali popote penye uovu uliowekwa akiba kuna akiba pia ya hasira ya Mungu. Akiba ya hasira maana yake saa hii haina madhara, madhara yake utayaona kesho. Kuna mtu ninaongea naye, Mungu anaweza akaongea na wewe friendly, lakini pale mbele unaweza akakugeuka na usiamini ni Mungu. Mungu asifiwe. Nimepata kitabu cha Hosea ile sura ya 13 mstari wa 12. Dhambi inapokuwa akiba inazaa madhara baadaye. Madhara yake yanaweza yasiwe sahihi, madhara yake yanaweza yasionekane wakati ule, lakini baada ya muda madhara yake yataonekana. Mungu asifiwe. Hosea sura ile ya 13 mstari ule wa 12, Biblia inasema uovu wa Ephraim umefungwa kwa kukazwa. Umefungwa kwa kufanya nini? Kwa kukwaza. Yaani ameukaza. Anaangalia anaendelea akisema dhambi yake imewekwa akiba. Uovu wake umefungwa kwa kukazwa. Dhambi yake imewekwa akiba. Maana yake siifuatilii sasa, lakini nitaifuatilia baadaye. Hivi unaelewa kitu naongea? Kitu kilichowekwa akiba hakina matumizi kwa sasa, lakini kina matumizi ya baadaye. Ukisema hiki ni chakula cha akiba, maana yake hukitumii kicho chakula sasa, lakini kina matumizi ya baadaye. Akiba sio kwa ajili ya wakati huu, akiba ni kwa ajili ya wakati ulioko mbele. Mungu anazungumza juu ya dhambi ambayo imewekwa akiba. Maana yake hii dhambi siifuatilii sasa, lakini pale mbele nitaifuatilia. Mungu wetu asifiwe. Na hapa katikati mtu anaweza akaona shwari kuu, shwari kuu. Si Mungu hajanyanyuka kuifuatilia, kwa hiyo anaona shwari kuu. Lakini wakati Mungu atakaponyanyuka aanze kufuatilia ule uovu, yako maumivu makali sana huyu mtu atapita nayo. Bwana Yesu asifiwe. Shughulikia dhambi iliyowekwa akiba ili kujiondolea hasira iliyowekwa akiba. Kama kuna akiba ya dhambi, pia kuna akiba ya hasira. Kwa sababu mahali popote penye dhambi pana hasira ya Mungu. Mungu wetu asifiwe. Mahali popote penye dhambi pana nini? Pana hasira ya Mungu, ya Mungu, hasira ya Mungu. Kitabu kile cha Yeremia. Yeremia ile sura 14 mstari wa 10. Hasira ya Mungu huwa pale ambapo kuna dhambi na haijaondolewa, haijaondolewa. Haijalishi imefanyika miaka mingapi, ili mradi bado haijaondolewa, Pia na hasira ya Mungu haiwezi kuondoka. Hasira ya Mungu huondoka pale ambapo kilichosababisha hasira na chenyewe kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao wana dhambi ambazo hazijatubiwa, lakini unajua wanasonga mbele. Okay. Saa Mungu atakapogeuka kuziangalia, utapita pembamba. Mungu atakapozitazama hizo dhambi, zitaondoa kila kitu kizuri ambacho Mungu alikuwa amekusudia afanye kwa ajili yako. Yeremia 14 mstari wa 10. Biblia inasema, Bwana awaambia watu hawa hivi, hivi ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuzuia miguu yao. Basi Bwana awakubali, sasa ataukumbuka. Angalia hilo neno. Atafanya nini? Ataukumbuka uovu wao, atawapatiliza dhambi zao. Unajua kukumbuka maana yake ni kitu kipo, lakini Mungu alikuwa kama amekiacha tu. Anasema sasa nitakumbuka uovu wao, alafu nitawapatiliza. Kupatiliza maana yake kuadhibu. Lakini alikuwa kama vile amesahau. Dhambi iliyowekwa akiba ni dhambi ambayo Mungu anajiona kama anakuwa kama vile amesahau. Sio kwamba amesahau, maana Mungu huwa hasahau. Mungu ni Mungu, anakumbuka. Anakumbuka vitu vyote alivyonena. Lakini kuna wakati Mungu anakuwa kama amesahau. Lakini kama dhambi hiyo haijatubiwa, elewa baada ya muda itarejea. Mungu ataikumbuka lazima, na akiikumbuka lazima adhibu. Kuna mtu ninaongea naye. Sema dhambi iliyowekwa akiba huleta hasira iliyowekwa akiba. Kitabu kile cha Naum, ile sura ya kwanza mstari wa 2. Dhambi ikiwepo hasira ipo. Dhambi ikiwepo hasira ipo. Na saa yoyote hasira ikiinuka, lazima Mungu apatilize, lazima apige. Lakini hawezi kupiga mpaka amekumbuka ule uovu. Anasema nitakumbuka uovu wenu. Na anasema nikikumbuka tu lazima niwacharase. Mungu asifiwe. Nehemia ile sura Naum ile sura ya kwanza, Naum sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, wawekea adui zake akiba ya hasira. Sema akiba ya hasira. Sema tena akiba ya hasira. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna akiba ya hasira mahala ambapo bado uovu upo. Kila mahala ambapo uovu upo na haujatubiwa, huwa kuna kitu kinaitwa akiba ya hasira. Kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ya 2 mstari ule wa 4, Biblia inasema, au wadharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Basi kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Nachotaka uone huo mstari wa 5. Anasema basi Kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira. Nachotaka ni uone hapo, akiba ya hasira inasababishwa na nini? Inasababishwa na dhambi ambayo imetendeka na haijatubiwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, hakuna dhambi inayoondoka automatic. Wala dhambi haiondoki kwa sababu imefanywa siku nyingi na Mungu amefika mahali hizo siku zimeisha, labda ni miaka, kwa sababu ya wingi wa miaka labda ile dhambi imefutika yenyewe. Hakuna dhambi inafutika yenyewe. Dhambi hufutika tu pale ambapo toba imepita. Kuna mtu naongea naye. Kwa hiyo kama toba haijapita, elewa ile dhambi ipo, na muda dhambi ipo, akiba ya hasira na yenyewe iko pale. Kwa hiyo kuna dhambi iko akiba ambayo inasababisha hasira na yenyewe iwepo pale kama akiba. Elewa, hasira ikiwa akiba ni hasira ambayo haikupigi sasa, lakini itakupiga kesho. Kuna mtu ninaongea naye. Sema hasira ikiwa ni akiba, sasa nitakuwa salama, lakini kuna siku itaibuka. Sasa hujui kwamba hiyo akiba iliyowekwa, hiyo hasira iliyowekwa akiba itaibuka baada ya muda gani, itaibuka baada ya mwaka gani, lakini lazima, lazima itaibuka. Kuna mtu ninaongea naye. Hasira ya Mungu inaweza ikatembea juu ya mtu hata kama ni miaka 10, hata kama ni miaka 50, hata kama ni miaka 100, lakini hasira ya Mungu inaweza ikatembea juu ya mtu, na unajua akajiona iko salama. Ghafla ile hasira ikiibuka, huyu mtu anaanza kupita kwenye mateso ya ajabu. Kuna mtu ninaongea naye. Okay. Ngoja nikupe mifano michache. Fungua kitabu kile cha Kutoka. Akiba ya hasira. Akiba ya hasira. Kitabu kile cha Kutoka, ile sura ya 4 mstari ule wa 10 hadi ule wa 13. Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kunena, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Angalia mstari wa 13. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma. Maana yake amesema siko tayari. Unajua Mungu anamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu, nimekuja kwako ili tuende pamoja nikawaokoe watu wangu. Alafu unajua anaanza kujitetea juu ya udhaifu alio. Kwani Mungu hakujua huo udhaifu upo? Bwana Yesu asifiwe. Aliyeumba kitu anaelewa na jinsi alivyokiumba, na mahali udhaifu upo anajua, na mahali nguvu zilipo anajua. Mungu alijua kabisa Musa hajui kuongea, na anajua kabisa kwamba wako wanaojua kuongea vizuri, lakini Mungu alijua atamtumiaje Musa kwa ajili ya kule anakompeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua akabishana na Mungu pale. Mungu akamwambia, nani aliyeweka kinywa cha mwanadamu? Nani aliyeweka viungo vilivyoko? Nani aliyeweka macho? Nani aliyeweka mdomo? Akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe, nenda, nitakusaidia namna ya kuongea. Na yeye akamwambia Mungu, tuma huyo utakayemtuma. Najua maana yake anasema siko tayari kwenda. Sasa unajua waliishia kuendelea kuongea. Mungu akamwambia, okay, wewe hujui kuongea, nitakuinulia Haruni basi, nitakutuma na Haruni. Haruni atakuwa kama nabii, wewe utakuwa kama Mungu kwa Farao. Wewe utanena na Haruni, alafu Haruni atanena na Farao.
Unajua mazungumzo yakaishia hapo. Akaanza kumpa na maagizo mengine yaliyoko kule mbele. Tusome mstari wa 18 kwa ajili ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Au ngoja tu niendeleze, nisome kwa haraka kidogo. Hasira ya Bwana ikawaka juu yake. Umeona hasira? Umeona hasira hapo? Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya Bwana ikafanya nini? Ikawaka juu yake. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake, nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake. Nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu. Hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nao utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utafanya zile ishara. Mstari wa 18. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusii niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona ya kwamba wao hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani. Katika mstari wa 19. Bwana akamwambia Musa huko Midian, haya, nenda karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa. Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Musa akaishika ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Mstari wa 21. Bwana akamwambia Musa, hapa utakaporudi Misri, angalia utazifanya mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitafanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Mstari wa 22. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Ilikuwa walipokuwa njiani, angalia sasa mstari wa 24. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Anataka kumuua nani? Umekumbuka pale mwanzoni Biblia inasema Mungu akafanya nini? Akakasirika. Sasa angalia kitu Musa alichofanya. Musa hakushughulikia hasira ya Mungu, alisonga mbele kwenye huduma. Angalia kitu kinaenda kutokea kwenye huduma. Mpendwa, usiposhughulikia hasira, hasira itakushughulikia. Kuna mtu naongea naye. Usiposhughulika na hasira ya Mungu, okay, inaweza ikawa akiba hapa, lakini itaibuka pale mbele. Na ikipuka pale mbele inaweza ikafanya kitu kigumu sana kwenye maisha yako. Biblia inazungumza huo mstari wa 25. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu, akakata govi la zinga la mwanawe na kuibwaga miguu yake na kuibwaga miguu, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe kwa ajili ya kutahiri. Mungu wetu asifiwe. Unajua ilibidi damu ya mtoto imwagike ili muokoe baba. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu nimeongea naye. Wamepishana pale. Katika kupishana Mungu akafanya nini? Sema akakasirika. Unajua baada ya Mungu kukasirika hakuonyesha ile hasira haraka, aliiweka akiba moyoni. Akaendelea kumpa Musa maagizo mengine yote ya huduma.
Anamwambia jinsi atakavyokwenda kwa Farao, anamwambia jinsi atakavyokwenda kufanya ile kazi na ile kazi itafanyikaje, namna atakavyotumia fimbo, namna Farao atakavyokuwa na moyo mgumu. Akamwambia kila kitu kinachohusu huduma. Unaweza ukafikiri ni marafiki, sio marafiki. Hivi kuna mtu anaongea naye. Ghafla wanakutana sasa uso kwa uso. Mungu anakutana na Musa. Mungu anakutana na Musa, ile hasira ikainuka ndani ya kubishana naye pale, akataka kumuua. Angalau mke wake alitoa ufahamu akajua cha kufanya. Kama mke wake asingefanya kile, Musa asingeenda Kanaani, asingeenda Misri, angekufa pale pale mbele za Bwana. Mungu angemuinua mtu mwingine. Mpendwa, inawezekana Mungu anaongea na wewe kama alivyokuwa anaongea na Musa. Inawezekana ni mazungumzo ya kikazi, lakini sio mazungumzo ya kimahusiano. Kuna mtu nimeongea naye. Iko tofauti kubwa sana Mungu kuongea na wewe kwa mahusiano na Mungu kuongea na wewe kikazi. Hapo Mungu alikuwa haongei na Musa kwa sababu anamfurahia Musa, alikuwa anamuongea na Musa kwa sababu ana kazi naye tu. Ilipofika swala la mahusiano, anakutana naye anataka kumuua. Na ndio maana Biblia inasema watakuja watasema tulitoa unabii kwa jina lako. Ngoja nikwambie, huwezi toa unabii kwa jina la Bwana. Inawezekana kabisa ni Bwana anakupa huo unabii, lakini inawezekana Mungu anaongea kwenye kona ya kazi, sio kwenye kona ya mahusiano. Muulize mwenzako, mwambie Mungu anaongeaga na wewe kwenye kona ipi? Ya kazi au ya mahusiano? Haleluya. Mungu akiongea na wewe kwenye kona ya kazi, anaweza akaongea na wewe kama Nebukadneza, anaweza akaongea na wewe kama Farao. Nebukadneza aliota ndoto, ni Mungu aliongea naye. Farao aliota ndoto, ni Mungu aliongea naye. Mungu, Biblia inasema akiweko nabii, Mungu atasema naye katika ndoto. Mungu alisema katika ndoto na Nebukadneza, akasema katika ndoto na Farao. Yale ni mazungumzo ya kikazi, sio mazungumzo ya mahusiano. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na saa nyingine unaweza ukafarijiwa na vile Mungu anavyokusemesha na vile Mungu anavyoongea, ukashindwa kushughulikia mambo ya nyuma. Mpendwa, ni vizuri urudi nyuma hatua kadhaa. Ukiona kwako hakuna shida, rudi hatua ya kizazi ulikotokea. Mwambie Mungu, naomba nionyeshe kama kuna mahala ambapo pana shida, halafu ushughulikie pale penye shida. Shida ikiondoka na hasira imeondoka. Shida ipo, bado hasira ipo. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Na ndio maana kuna umuhimu wa kujikung'uta vumbi. Tuko kwenye kile kipengele cha jikung'ute vumbi uondoke. Hatuwezi kuingia kwanza kwenye deliverance, kushughulika na vifungo kabla hatujashughulika na main ya vifungo. Ni rahisi kushughulikia vifungo kwa sababu vinauma, lakini lazima tuchimbe pale kifungo kilichoingilia. Huyo nikwambie, ukishughulikia mti matawi, baada ya muda utachanua, lakini ukishughulikia mti mizizi, ukiushughulikia, ukiondoka, umeondoka. Kuna mtu ninaongea naye. Mungu anataka kumuua nani? Musa. Lakini angalia, wanaongea utafikiri ni marafiki. Mungu anamwambia kila kitu atakachokwenda kufanya kule kwa Farao, namna atakavyotumia fimbo, na kwamba miujiza yote ameiweka kwenye fimbo. Sikiliza nikwambie, miujiza yote haikuwa kwa Musa, ilikuwa kwa nani? Ilikuwa kwenye fimbo. Maana yake Mungu alikuwa anamwambia Musa, nimeweka miujiza yote kwenye fimbo. Wewe usipoenda, nitachukua hiyo fimbo nitaweka kwa mtu mwingine, na itafanya kile kile ambacho nilikuwa nikafanya na wewe. Kuna mtu ninaongea naye. Hakuna muujiza ulitendeka kabla Musa hajanyanyua fimbo au kufanya kitu na fimbo. Hata kama ni bahari ya Shamu, aligusa fimbo. Kila kitu kilikuwa kimewekezwa kwenye fimbo. Sasa kama fimbo ndio yenye nani, basi yoyote anaweza akaambiwa shika fimbo, nenda kafanye. Na akitumia fimbo, kile kile kitu kinatokea sambamba na Mungu alivyokuwa akiachilia kwa Musa. Kuna mtu ninaongea naye.
Ninaomba wana wa Mungu tusiwe na mahusiano ya kihuduma na Mungu, tuwe na mahusiano ya binafsi kwanza, ya huduma yawe namba 2. Msalimie mwenzako mwambie tafuta mahusiano ya binafsi kabla hujatafuta mahusiano ya kihuduma. Hivi ngoja nikuulize, kama Mungu angemuua Musa kwa hasira, Musa angeenda mbinguni? Hello. Okay. Sasa inaweza hasira isiwe moja kwa moja kwa mtu, lakini ikawa kwa sababu ya alikotokea. Tumetokea kwenye vizazi vimevurunda, vimejisokota sokota, na vingine Mungu anavingatia kidole na anang'ata kidole kwa kila anayetoka kwenye hicho kizazi. Fungua kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 15. Ndio maana nimekwambia shughulikia sana yaliyopita kwa ajili ya kuachilia breakthrough kwa unayoyaendea. Jikungute vumbi ili uweze kufanya nini? Sema ili niweze kuondoka. Maana yake huwezi ondoka mahali ulipo kama umesababishwa kuwa hapo kwa sababu ya vumbi lililotokea. Na hata ukiondoka, Mungu akikupa kitu kabla hasira yake haijaisha, baada ya muda Mungu atanyang'anya hicho kitu mikononi mwako. Nimeongea na mtu mmoja. Okay. Samueli ile sura ya 15, Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 9. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikie sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi aliwapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Wamekosa nini ngamia na punda? Hasira ya Mungu ikiwa juu ya mtu, iko juu ya kila kitu alichonacho. Kuna mtu ninaongea naye, kuna mtu nimeongea naye. Okay. Kwa ajili ya muda naomba nisimalizie hapo hiyo mpaka 9 utasoma mwenyewe. Turudi nyuma kidogo, kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 17. Kutoka 17. Nazungumza juu ya dhambi iliyowekwa akiba inavyoweza kuachilia hasira ya Mungu na yenyewe iliyowekwa akiba, na kwamba inaweza ikamchelewesha mtu kupata upenyo wa Mungu kwenye maisha yake, kuondoka mahali alipo. Ukastruggle na maisha yakastuck, iwe ni huduma ikastuck, uchumi ukastuck, kila kitu kikastuck, na unataka kukisukuma kwa nguvu kubwa, lakini hakisogei kwa sababu vumbi halijaondoka. Ondoa vumbi ili uone hatua za Mungu. Msalimie jirani yako, mwambie ondoa vumbi uone kama utaona hatua za Mungu. Mungu wetu asifiwe. Kitabu kile cha Kutoka 17, hiyo habari imetoka kwenye hicho kitabu cha Kutoka 17. Wakati wana wa Israeli wakiwa safarini, wakiwa wanaongozwa na Musa. Wakiwa wanaongozwa na Musa. Biblia inasema wakati huo Waamaleki wakatokea, wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu Ukatoke ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake mpaka mikono yake upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Katika mstari wa 14, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Jehova Nisi, akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Mungu wetu asifiwe. Shida ya Amaleki na Mungu ilitokea wakati wa Musa. Angalia, hasira ya Mungu ilitokea wakati wa Sauli. Kutoka Musa mpaka Sauli ni miaka ya kuhesabu. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Elewa, Musa katika uongozi wake aliongoza Israeli kwa miaka 40. Baada ya Musa na Yoshua na yeye akashika uongozi wake kwa miaka yake. Baada ya Joshua wakaja waamuzi. Wako waamuzi kama wakina Samson walitawala au kuongoza Israeli kwa miaka 40. Wengine waliongoza kwa miaka 20, wengine waliongoza kwa miaka 7. Kila muamuzi alipokuja ana miaka ya kuhesabu na yeye alikaa madarakani. Baada ya waamuzi kikaja kipindi cha Kuhani Eli na yeye akakaa madarakani miaka 40. Baada ya Kuhani Eli akaja Samueli na yeye akakaa madarakani miaka 40. Baada ya Samueli ndo anakuja Sauli. Wakati wa Sauli ndo Mungu anarejea kosa la miaka na miaka na miaka. Anamwambia Samueli, nenda kamwambie Sauli, hasira yangu imeinuka sasa, nilikuwa nimeiweka akiba. Laita angekuweko Mwamaleki mmoja au angekuweko mtu mwenye ufahamu katika Amaleki, akashika miguu ya Mungu akambembeleza Mungu mapema ili lile kosa la Amaleki lifutwe na hasira ya Mungu ipate kuachilia. Hakupatikana mtu wa aina hiyo. Muda kosa lipo na hasira ipo. Mungu anamwambia sasa Sauli, anamwambia nimeinuka kwa hasira yangu kwa ajili ya Amaleki, na nitakapokupeleka kwa Amaleki ninaenda kwenda kuufuta katika uso wa nchi Amaleki yote. Kumbuka Mungu alimwambia Musa, ninaenda kufuta katika uso wa nchi ili taifa linaitwa Amaleki, haitakuweko mbegu ya Amaleki. Akamwambia wakati ukipiga, piga kuanzia mzee mpaka yule anayenyonya. Jamani, anayenyonya ana dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe. Na hata hawa ukiwauliza kwa nini Mungu anawapiga leo, atasema Mungu anatuonea tu. Miaka zaidi ya 300 400 nyuma wanajua nini kama hawajatunza historia? Hawajui chochote kwa nini wanapigwa. Kumbe wanapigwa kwa sababu ya kosa la mababu walioishi miaka karibia 300 nyuma. Dhambi yao iko akiba, na muda dhambi iko akiba na hasira yao iko akiba.
Salimia jirani yako, mwambie unajua kwamba kuna akiba ambayo inawezekana hujaishughulikia na hujui saa itakapoibuka itafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anainuka anamwambia Sauli huwa hawa. Sauli akafika mahali akapiga wachache na wachache akawaacha. Unajua ngoja nikwambie, wasomaji wa Biblia wanaelewa aliyemuua Sauli ni Mwamaleki. Wangapi walishawahi kusoma hapo? Wakati yule Mwamaleki alipoenda akamfuata Daudi akamwambia leo Bwana amenani adui yako. Akamwambia hebu niambie ilikweje? Akamwambia alizingirwa na vita pande zote, alafu akasema niue maana karibia na kamata. Mimi nikachukua nikamuua. Akasema umejishuhudia mwenyewe kwamba umeua Masihi wa Bwana. Akamwambia askari aliyekuwa hapo, akamwambia mpige huyu Mwamaleki maana amejishuhudia kwamba amemuua Masihi wa Bwana. Unajua alimwacha Mwamaleki na Mwamaleki akawa ndio silaha yake ya kumuua. Kila ambacho utakishughulikia maishani mwako baadaye kitakushughulikia wewe. Msalimie mwenzako, mwambie kile utakachokiacha kitakuwa ndo fimbo yako. Aliambiwa piga Mwamaleki ammalize, kwa sababu hakummaliza Mwamaleki alimmaliza yeye. Lakini nachotaka nikuonyeshe ni akiba ya hasira ya Mungu ambayo ilikuwa imekaa muda mrefu kifuani mwake. Anasema, anamwambia Samueli, nimetia moyoni mwangu. Maana yake hilo jambo moyoni mwangu halijaondoka. Muulize mwenzako, lile jambo ulilofanya na nani, unafikiri limeondoka kwenye moyo wa Mungu au na? Sasa unajua kuna watu wanachapa mwendo tu, wanachapa mwendo, wananena kwa lugha, wanachapa mwendo. Usijue moyo wa Mungu unawaza nini kwa ajili yako. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema akiba ya uovu, uachilie akiba ya hasira. Yeremia 17 mstari wa kwanza na 4. Tunajikunguta mavumbi. Kuna mambo ambayo inawezekana yamezuiliwa kwenye maisha yako miaka nenda rudi, lakini kuna uovu wa Kiamaleki ambao upo unafanya kazi kwako, na wewe hujui kwamba kuna uovu wa Kiamaleki. Uovu wa Kiamaleki maana yake wa vizazi vilivyopita nyuma, na wewe una historia, maana unafahamu tu historia ya babu yako aliyemzaa babu, basi naishia hapo. Unasema alikuwa mtu mzuri. Wewe una habari babu yako wa 10 aliuaga mtu wewe, na wewe ni kizazi cha damu. Alafu unataka vitu viende. Ukitaka kusukuma damu inanena, kizazi hiki hakitaki kiende. Mwambie mwenzako, anza kushughulikia hatua kwa hatua historia inayokuhusu. Usipomalizana na historia inayokuhusu, historia itakumaliza wewe. Shughulikia historia, vinginevyo historia yenyewe itakushughulikia. Wako watu wamefunika historia, wanatembea na Yesu lakini wamefunika historia. Wewe funika moto na blanketi, baada ya muda blanketi na lenyewe litawaka moto. Jamani, naongea na mtu. Inawezekana kuna mahali Mungu ameshindwa kukupeleka, historia inakataa. Kuna vumbi liko kwenye historia linakataza hatua hiyo. Na anasema jikung'ute vumbi alafu uondoke. Maana yake huwezi ondoka hapo wakati vumbi lipo. Vumbi linaweza likawa la kwako au likawa ni la Kiamaleki, la kurithi. Sema Bwana niondolee vumbi la kurithi. Umepata kitabu cha Yeremia. Mungu aturehemu.
Unajua maombi tulioanza kuomba jana, Mungu amenisemesha kitu cha ajabu sana, cha kwangu mwenyewe, cha miaka mingi sana. Unajua ni cha miaka. Akaniambia, sasa nimekurehemu na nimekuhurumia juu ya kile. Can you imagine? Yaani rehema nimezipata jana. Ni jambo la miaka sijui ya 93. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu nimeongea naye. Halininyimi kwenda mbinguni, lakini linanyima sehemu fulani ya maisha kwenda. Kama kuna kitu kimekuwa kikinisumbua, ni mambo fulani ambayo nimekuwa nikijiuliza maswali. Why? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Nilikuwa sina majibu. Jana ndio majibu nikapata. Can you imagine? Mpendwa, unaweza ukamtumikia Mungu lakini ukawa kwenye maumivu ambayo unajiuliza maswali na huna majibu. Na mimi nimekuwa kwenye maswali ambayo majibu nilikuwa sina, majibu nimeyapata baada ya kipindi cha jana. Ndio maana nimekwambia hivi, inawezekana umeingia kwenye toba na umekuwa ukitubu, lakini inawezekana jana ndio mwaka wa 70 kwako wa kutoka Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kimekuwa kikinisumbua ni swala la kupoteza hela. Na limekuwa likinisumbua. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Nini kinasababisha mambo yaende hivi? Najua nilifika mahali nikasema sintawalaumu watu, nataka nijue kwa nini. Maana mtu hata kama ni mzuri namna gani, nikimpa hela inaweza isirudi. Kuna mmoja ni rafiki yangu sana, ana hela zangu fulani. Yaani saa hii hatuwasiliani. Ni rafiki sana. Nikafika mahali nikasema, shida sio watu. Shida kuna kitu kiko mahali. Jana ndio Mungu ananisemesha. Mpendwa, unaweza ukalaumu watu. Watu hawana shida. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu nimeongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinaweza kikatendeka. Amaleki, dhambi ya Amaleki inasumbua watu, inawatafuna watu. Hivi ni wangapi wa Meru hapa? Wa Meru, hebu punga mkono. Yeyote Meru, punga mkono. Tuna kitu cha kushughulikia. Mungu ameongea na mimi mara hizi. Akaniambia wa Meru hamwezi kuinuka, kuna kitu cha kushughulikia. Na nimeanza haya maombi nikishughulika. Lakini naona kama yatoshelezi. Niliongea na rafiki yangu mmoja, sijui kama leo yupo, anaitwa Zakaria, mchungaji wa Makumira. Nikamwambia kuna kitu cha kushughulikia Meru, vinginevyo Meru haisogei. Ni kitu cha miaka na miaka. Hivi unajua kwamba hakuna wa Meru. Meru ni jina la binti aliyetolewa sadaka mlima Meru. Alikuwa anaitwa Meru. Wameru hawaitwa Wameru, wanaitwa Waroa. Kwa hiyo hakuna kabila la Wameru, wanaitwa kwa jina la mlima.
Mlima ndio unaitwa Meru kwa sababu ya ule binti aliyetolewa pale Meru. Kwa hiyo ni kama tumefunikwa na jina la damu ya mtu. Tapataje upenyo? Hivi kuna mtu naongea naye? Na ndio maana historia ni moja ya jambo la muhimu sana. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haikuishia hapo. Walipotuma wamishionari wa Meru wakaongeza damu juu ya damu, wakapiga damu ikamwagika tena. Sasa unajua pale ni kama Mungu ndo alipigwa, maana alisema hawapokeai ninyi anipokea mimi, anayewakataa ninyi ananikataa mimi, anayewapiga ninyi ni kama ananipiga mimi. Ndio maana Bwana alimwambia Sauli, mbona unaniudhi? Sio kama unaniudhi kanisa, unaniudhi mimi. Kama ukimpokea mtu anayetumwa na Bwana umempokea Bwana. Elewa chochote utakachomfanyia sio wewe umemfanyia, ni Bwana. Kwa hiyo Bwana amefanyia ukatili Meru. Na kila wakati Mungu huwa ananikumbusha, ananiambia nataka kufanya kazi kubwa na wewe, shughulikia historia Amalek. Jamani, kuna mtu naongea naye. Tafuta mhubiri mkubwa aliyewahi kutokea Meru. Huwa wanajiandaa wakitaka kuwa wakuu, ile laana inawakunja hivi, inawameza hapo chini. Nimekwambia usiposhughulika na historia, historia yenyewe itashughulika na wewe. Nimesema ya kwetu kwa sababu mimi ndio naijua. Wewe ni, na wewe ni Mchaga, wewe ni Mnyaturu, sijui ni nani, unajua ya kwenu. Usiposhughulika na ya kwenu mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitataka kuongea na Wameru walioko hapa ili niwaambie cha kufanya. Vinginevyo upenyo wa kiuchumi na upenyo wa kihuduma Meru, mahali popote penye damu, uchumi huwa hauinuki. Alo, Bwana asifiwe. Ngoja tuendelee kidogo alafu tukamalizia hapo, tukaombe. Maana unajua muda wetu umeshasogea sana. Hey, nimeongea mpaka nimepatiliza ule muda wa maombi. Salimia mwenzako mwambie umeshughulikia ile dhambi iliyowekwa akiba. Mwambie ishughulikie kabla ianze kukushughulikia huko mbele. Unajua saa hii unakimbia kwa sababu hasira bado haijaamka. Unakimbia vizuri. Unajua ikiamka inafeka vyote kuanzia pale ulipoanzia mpaka pale ulipokuwa umeishia. Unarudi tena sifuri. Alo, Bwana asifiwe. Yeremia anasema kwenye sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Nazungumza juu ya dhambi ya kabila. Ni kabila la nani? La Yuda. Dhambi ya hii kabila imeandikwaje? Kwa kalamu ya chuma. Mimi sijui dhambi ya kabila lako limeandikwa kwa kalamu gani? Mungu asifiwe. Imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi. Imechorwa katika kibao cha moyo wao. Yaani maana yake kila Wayuda hiyo dhambi Mungu akiangalia moyo anakuta ile dhambi imeandikwa pale kwenye moyo hivi. Kila Wayuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi. Sasa hiyo sijui imeandikwa mbinguni, lakini pia kwenye mioyo yao imechorwa kama ramani ya maisha, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe ya madhabahu zenu. Na wakati huo watoto wao wazikumbuka madhabahu zao na maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi juu ya milima mirefu. E mlima wangu wa uwandani, Nitatoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara. Angalia mahali penye hasira. Anasema nitatoa mali zako na hazina zako. Maana yake ameshatafuta, amekusanya. Mungu anasema mimi mwenyewe nitazitoa. Ndio maana kufanikiwa wakati hasira ipo sio mafanikio ya kudumu. Baada ya muda Mungu atayatoa. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Anasema nitazitoa hazina zako. Nitatoa mali zako na hazina zako ziwe nyara, na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote. Nawe naam, wewe nafsi yako utaachana na urithi wako niliokupa. Nani amempa? Ni Mungu. Lakini anasema nitakuachanisha nao. Wakati Mungu ile hasira haijainuka, anaweza akabariki, anaweza akafanya vizuri. Akishakumbuka kosa, hasira inainuka. Alafu anasema na kile nilichokupa na kunyang'anya. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Okay, tumalizie kitabu cha Hosea. Hujawahi kufanikiwa ukaona umepoteza? Eh? Kwani unataka uwe unapoteza tu kila siku? Kama hutaki kupoteza, shughulikia kile kinachofanya vipotee. Kwa sababu utajiri wa Mungu ni utajiri wa kufanya nini? Wa kudumu. Kama utajiri wa Mungu ni wa kudumu, Mungu hana mpango wa kukupa na kukuchukua. Ukiona amechukua, alikuwa na hasira. Alikupa kitu kikiwa na hasira. Na akikupa kitu kikiwa na hasira, baada ya muda atakuja kukiondoa. Sijui kama kuna mtu ameelewa kitu nimeongea. Hosea sura ya 13 mstari wa 11. Anasema hivi, nimekupa mfalme katika hasira yangu, nikamuondoa katika ghadhabu yangu. Amempa nini? Mfalme. Lakini alimpa akiwa amefanya, sema amekasirika. Angalia kitu kilichotokea. Alihakikisha pia hadumu na huyo mfalme, anamuondoa. Nimekupa katika hasira na mimi namuondoa katika ghadhabu. Mungu akikupa kitu wakati hasira haijaondolewa, elewa baada ya ile hasira iliyowekwa akiba kuinuka, kile kitu alichokupa na chenyewe kitaondoka. Simama kwa miguu yako. Wana wa Mungu hatusogei kwa sababu kuna vumbi lilitakiwa liwe limeondoka na vumbi bado linatimka. Na muda vumbi lipo, hasira ipo. Na muda hasira ipo, adhabu saa yoyote itatokea. Popote penye uovu pana hasira ya Mungu. Hatumwambii Mungu atufungue kwanza. Wacha tujikungute kila vumbi. Vifungo vitalegea vyenyewe. Siku ya Mungu kukutana na vifungo utaona vikikatika kirahisi sana. Haleluya. Kabla hatujaenda kuabudu, nikupe muda wa kutafakari. Unajua nilizungumza juu ya umuhimu wa kutafakari. Kutafakari huleta revelation, huleta ufunuo. Mungu atakufunulia njia zako na njia zingine pale unapoanza kutafakari. Kitu kinaweza kikawa kina miaka 20, kiko tu hapo. Haya maombi yana rehema za Mungu. Nakwambia ukweli, yana rehema za Mungu. Ni Danieli ameinuliwa na Mungu aombe toba ili wana wa Israeli watoke Babeli baada ya miaka 70. Unapoomba toba ndani ya majira, upenyo ni mkubwa sana.
Iko tofauti ya toba ya kuokoka na toba ya matengenezo. Hii ni toba ya matengenezo inayorejesha njia zilizoondolewa, inayoondoa hasira pale palipokuwa na hasira. Inawezekana saa hii unaenda, lakini inawezekana kuna hasira iko baada ya miaka 5, na ukifika mwaka wa 5 inawezekana ukakwama na usiende tena. Heri ushughulikie sasa, usije ukawa kama wale wa Amaleki hawakupata ufahamu wa namna ya kushughulika na yale yanayowahusu. Wakati ulipowadia iliwagharimu sana. Wacha tukakaribie damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili yetu. Damu ya Yesu inanena mema. Mailo. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Mwokozi Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Iyo damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu inanena mema. Damu inanena mema. Iyo damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba kila dhambi iliyo akiba ambayo sijawahi kuitubia na niliifanya nikasahau na nimeendelea mbele, lakini kumbe kuna akiba ya dhambi ambayo sijaitubia, na neno lako linasema kwa kutokutubu najiwekea akiba ya hasira. Ninaomba e Bwana, leo nikatubu, nije mbele zako. Ninakuinulia mapito yangu yote, ninakuinulia matendo yangu yote, ninakuinulia maneno yangu yote, maana kila neno litakuja hukumuni, liwe la siri au liwe la wazi. Na kwa maneno yangu nitahukumiwa, na kwa maneno yangu nitahesabiwa haki. Yale maneno niliyoyanena yakawa uovu mbele zako, na sikukumbuka nikayatubia. Yale matendo niliyoyatenda na yakawa maovu mbele zako, na sikukumbuka nikayatubia. Leo ninaomba Bwana, wewe uchunguzaye, unayenijua tangu mwanzo, ninatubia dhambi zangu kwanza, zile nilizofanya mwenyewe, ambazo zingine nimefanya na nimesahau. Niliponena nikasahau, nilipotenda nikasahau. Ninaomba unisamehe. Ondoa Bwana ile akiba ya dhambi yangu, ili leo uniondolee ile akiba ya hasira yako ambayo muda wowote itaniadhibu, itanipiga, na sijui itapiga wapi, sijui itapiga afya, sijui itapiga uchumi, sijui itapiga ndoa. Bwana, ninaomba unisikie leo, unisikie leo. Ninanyenyekea, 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 ninatubu dhambi zangu. Hebu jinyenyekeshe kwa Bwana kwa ajili yako tu kwanza, zile dhambi zinazokuhusu tu, za kunena au za kutenda. Inawezekana ni miaka 20 imepita, inawezekana ni miaka 30, inawezekana ni miaka 40. Wengine inawezekana mpo hapa mlishawahi kutoa hata mimba, na wale watoto wanapiga kelele kule mbinguni, maana wamenyimwa haki ya kuishi. Na wewe ulimwambia tu Mungu nisamehe, nimetoa mimba. Hujawahi kuomba maombi ya matengenezo ya njia, na njia zako zimefunga. Haijalishi mlitoa kwa kupatana na mume, mauaji ni mauaji, iwe ni ya kupatana na mume, kwa sababu mlisema sio, mbona tumepata huyu mtoto mapema na wakati mtoto wetu ni mdogo, mkasema tukatoe hiyo mimba. Chochote ulichokifanya huko nyuma, mwambie Bwana, nina checklist ya maisha yangu, ninaileta mbele zako, sijihesabii haki, ninaleta mbele zako. Sijui ni wapi ambapo pananiumiza hivi, ninapita mapito ya aina hii, sijui ni wapi hasira yako inapumulia.
Jesus. No. Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, nakupenda kuliko chochote, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, Bwana Yesu, nakupenda. Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, nakupenda kuliko chochote, nakupenda sana, nakupenda sana, Bwana Yesu, nakupenda. Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, nakupenda kuliko chochote. Nakupenda Bwana, nakupenda, oh, nakupenda sana, Bwana Yesu, nakupenda. Amen. Karibu kae. Hapo ndipo mahali pa kuchimba. Kama kuna mahali pa kuchimba ili maisha yaende, ni hapo. Nanisikia David? Nanisikia? Unajua, naona kulia kwako hakuna njia, kushoto kwako hakuna njia, mbele hakuna njia, isipokuwa njia ni moja tu ya nyuma. Maana yake ni kitu ambacho ni cha kukurudisha tu huku. Hakuna mahali utaanza kitu kiende. Na ukikaa mahali ukianza kitu, hapo mahali patafungwa. Hata mtu akikuajiri, kampuni itafungwa. Shughulika sana na mambo ya nyuma ili Mungu afungue njia zako kulia, kushoto na mbele yako. Unasikia mzee? Bwana anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni wana wa Mungu. Hiki kitu ambacho Mungu anatusemesha kimebeba sehemu kubwa ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Na kitu kingine ambacho watu hawajui, milima mingi mikubwa ni madhabahu. Milima mingi mikubwa ni nini? Madhabahu. Kwenye kilele cha mlima Meru kuna msalaba. Lakini ule msalaba ulitarajia akae hapo nani?
Lakini aliyekaa hapo ni ndege kikwetu anaitwa Ikuranga. Sijui Kiswahili anaitwaje? Anaitwa? Anaitwa ondoondo. Hivi unaweza ukatarajia msalaba wa Bwana akae juu pale ni ndege wa aina hiyo? Unafahamu kazi ya ondoondo? Maana yake hiyo ni roho imedhibiti hali ya kiroho Meru. Na angalia uamsho Meru. Kuna mtu naongea naye. Alafu Kilimanjaro ni madhabahu ya kitaifa. Watu wengi wao hawajui kwa nini Mchaga akienda popote lazima awe mtu mkubwa. Kwa nini? Kinachoamua ni madhabahu ya mlima. Lakini shida ya ile madhabahu inashindana na chochote cha kimungu kinachoanza Tanzania. Yaani mtumishi yoyote akitaka kwenda juu sana, madhabahu ya mwisho kupambana nayo ni madhabahu ya mlima Kilimanjaro. Na nimepambana nazo mara hii. Walitoka pale wanataka kuja kuniua. Mimi sio Mchaga useme kwamba wanapambana na mimi kwa sababu ni Mchaga. Lakini yoyote anayetaka kutokeza kwenye taifa hili, madhabahu ile ya taifa iliyoko mlima Kilimanjaro huwa inainuka. Ngoja nikuulize, mwenge uliwashia wapi? Bendera ilipandishwa wapi? Nafikiri umeshapata jawabu. Hakuna mtumishi yoyote atakayekuwa mkuu katika nchi hii aweze kumuinua Bwana kwa viwango vikubwa mpaka ameshinda vita inayotoka mlima Kilimanjaro. Kuna majitu pale yanapambana na kila mtumishi mwenye kitu cha Mungu cha kuweza kuleta msaada kwenye taifa hili. Na akishapigwa anapinduka bila kujua saa ngapi amepinduka. Utakuta anafanya kitu ambacho sio kile Mungu alitaka afanye, na hajui kwa nini anafanya. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ndio madhabahu ya taifa, yoyote anayetoka kwenye ule mlima akienda mkoa wowote, akifanya kitu kitaenda, maana madhabahu ndio yenye nguvu kwenye taifa. Lakini kwenye mambo ya kiroho haitaki. Msalimie jirani yako, mwambie shughulika na historia kabla historia haijashughulika na wewe. Mungu atukuzwe. Bwana atukuzwe. Kuna mtu naongea naye. Leo tumegusa, kesho tunaendelea kuchimba. Yaani hatutamwambia Mungu tufungue kwenye vifungo mpaka tuone mbingu imesema wanangu nimewavusha kwenye yale yote. Tukimaliza kuvuka tunamwambia sasa Baba tufungue, maana tukifunguliwa hakuna wa kutufunga tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna siku hao watu wa makabila ya mawili, Wachaga na Wameru, tutaitana hapa tukachimbe kilichoko mlima Meru na mlima Kilimanjaro na Wamasai. Unajua Wamasai asili yao ni Arusha. Lakini sasa Wamasai kuna kitu cha kufanya. Unajua Wamasai wana element za Kiyahudi. Wana DNA ya Kiyahudi. Wewe tafuta historia. Wangapi Wamasai hapa? Katafuta historia ya kwenu.
Kwamba babu yako aliyeitwa Masai alitoka wapi. Bwana Yesu atukuzwe. Basi alafu Wanaokambulu asili yao ni Iraq. Wambulu wote asili yao ni Iraq. Hebu Wambulu kama mpo hapa nipungie mkono. Sikiza nikwambie, kitu kitakachowatesa nyie ni upenyo wa kiibada. Yaani mkitaka kwenda viwango vya juu vya ibada na Bwana, kuna level mkifika mtakwamia hapo. Sasa ukashangaa kwa nini nakamata network? Inakamata. Yaani unasema ndio nimemaliza. Ghafla network inakata. Asili. Nini? Asili. Mungu asifiwe. Okay, siongee kuhusu makabila maana kila kabila lina namna yake. Ila kila mtu atafute historia ya kwao. Ulitoka wapi, kuna nini kule kwenu, ili ushughulike na kosa la Amaleki. Tunachotafuta ni kushughulika na kosa la nini? La Amaleki. Sinajua Iraki ndio Babeli. Halo. Sinajua Iraki ndio Babeli. Fuatilia kwenye Biblia Mungu ameongea nini kuhusu Babeli. Hakuna mahali Mungu alishawahi kuongea kizuri kuhusu Babeli. Mahali pengine anasema Babeli imeanguka, imekuwa maskani ya mashetani na kila ndege hofu. Kwa hiyo ndio maana nimesema wale waliotoka kwenye ukoo wa Babeli, shughulikeni na kitengo cha ibada na Bwana kwa ajili ya breakthrough ya ibada. Utakuwa unampenda Mungu sana, lakini urefu wa kwenda juu katika upenyo utakuwa una struggle sana. Yaani unaweza ukafunga na kuomba, ukimaliza kufunga na kuomba hujashughulika na chochote, lakini hutajua saa ngapi huku ndani umefilisika na hakuna kitu umefanya. Mahali popote ambapo madhabahu ya miungu haijawa mbali na mtu, ni kushindwa kutunza vitu vya Mungu ndani yake. Hasa kama dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu na bado imeandikwa moyoni mwako. Unajua ile dhambi iliandikwa sehemu ngapi? Kwenye ulimwengu wa roho iliandikwa na kwenye moyo iliandikwa kwamba hiki ni kizazi ambacho hiki inatembea na hii dhambi huku. Jamani, tumemaliza, wacha tukamshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Nimekuhuzunisha, mbona umehuzunika sana? Ili ukachimbe ule mzizi unaokusumbua. Haleluya. Tangu Mungu aliponisemesha kwamba kwenye kabila langu kuna nini, kitu ninachodili nacho mpaka sasa ni dhambi ya Amalek, dhambi ya kabila. Kwa sababu nimeshajua hata kama Mungu anataka kunitumia, kuna mahali sintafika kama sintakuwa nimeshughulikia kitu fulani cha muhimu huku nyuma. Kinachoweza kushughulikia mpango wa Mungu ni kile ambacho hakijashughulikiwa cha nyuma. Israeli walishindwa kuingia na Mungu Kanaani kwa sababu hawakushughulikia Umisri mapema ndani yao.
Mpaka walipokwisha kufa wamebaki wawili, ndio Mungu akawaambia leo nimeondoa Misri ndani yenu. Nimeviringisha aibu ya Misri. Wanatembea nayo miaka 40. Hebu sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa haya unayonifundisha. Nipe neema ya kujua kwa kina yale nisiyoyajua kuhusu historia inayonihusu, ya ukoo wangu, ya kabila langu na ya taifa langu, ili nisiwe na mahali popote patakapoweza kunizuilia nisiondoke kufikia viwango unavyotaka kunichukua, katika jina la Yesu. Neno lako linasema nijikung'ute vumbi ili niondoke. Maana yake nimekwama kwa sababu kuna vumbi liko mahali. Nipe ufahamu wa kuelewa yaliyofichika katika historia inayonihusu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa sadaka tunazokwenda kutoa. Asante kwa ajili ya kunena nasi na kutusaidia katika hatua tunayoiendea. Tupe neema ya kuhama kwenye adhabu ya Amaleki, kwenye dhambi ya Amaleki, dhambi iliyokaa miaka mingi ambayo kisasi chake bado kipo lakini hakijafanya kazi. Hasira yake bado ipo lakini haijafanya kazi. Tunapokukaribia, uwe ni mwezi wa rehema kwetu, uwe ni mwaka wa rehema kwetu, ili pale ambapo tumekaa miaka tuone rehema zako zikituvusha. Yatosha kuzunguka mlima Seiri, yatosha kukaa Kadesh kama tulivyoangalia jana, yatosha. Ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuongezeka katika mambo yote. Neema yako ikatufanyia hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Tukutane kesho. Wema wa Bwana usiwapungukie.